Umenibeba kwa mabawa yako Yesu, usiku wanilinda Bwana, umenizingira na ukingo wa moto Baba. Usiku mimi siogopi chochote Yesu wangu, ndio maana ninaimba, sauti yangu isikike kote. Yesu wewe Bwana, Bwana wangu, Yesu wewe, Yesu wewe, Bwana wangu, Bwana wangu, Baba Yesu wewe, Yesu wewe, Bwana wangu, Bwana wangu. Katika udhaifu wangu umeonyesha nguvu zako, katika unyonge wangu umeonyesha nguvu zako. Wewe unanishindania vita Bwana wangu, wakati mimi siwezi, unaniwezesha Baba. Katika udhaifu wote, nguvu za msalaba wako.
Praise God, praise God, praise God, people of God. May God bless you so much as you welcome this service, special service today. I'm welcome you now in the name of Jesus. Make sure wherever you are, make sure when you jaribu sana wote ambao karibuni sana katika ibada hii, iwe ni ibada ya baraka kwako, iwe ni ibada ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika ibada hii na Mungu wa amani akubariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Donald Orodi, natoka maeneo ya Nairobi, mahali naitwa Mukuru kwa Reuben. Hapo ndipo kanisa letu liko, ambaye inaitwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Unakaribishwa mahali pale kwa ibada ya Jumapili ya Prophetic Healing and Deliverance Service. Itakuwa na ibada ya kinabii, uponyaji na ukombozi, ambapo itafanyika katika madhabahu ya New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Above Only Service. Mungu wa amani akubariki na akutende mema mahali popote unaponitazama. Wacha neema ya Bwana ikutoshe na Mungu wa amani awe pamoja na wewe na akubariki sana. Jambo lingine sana, na washukuru sana wote ambao mnanitazama.
Na wote ambao mnanisikiliza na wote ambao mko karibu katika ibada hii, unakaribishwa sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Nami nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi ndani ya maisha yangu. Nimemwona Yesu akitenda kwa ajili ya maisha yangu na nimeona Yesu akitenda kwa watu wengi. Naamini ya kwamba hata wewe uliyenitazama ama unayenitazama masaa haya, natamani sana Mungu akutendee jambo siku ya leo, akufanikishe na akubariki kwa kila jambo unachokusudia kufanya. Naamini ya kwamba kwa mwaka huu wa 2026 iwe ni mwaka wa baraka kwako, iwe ni mwaka wa kuinuliwa kwako katika ibada hii. Leo hii niko na special service hapa, tutaongea one in one. Mungu akinieleza habari zako nitakuambia. Na katika ibada hii, yeyote ambao unakaribia katika ibada hii masaa haya ama mahali popote uliko unanisikiliza, natamani tufanye siku ya leo agano na Mungu wetu kwa mwaka huu wa 2026, iwe ni mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa kuinuliwa na Bwana, iwe ni mwaka wa mafanikio. Yeyote asiye na kazi anaponisikiliza na kuambia ya kwamba Mungu anaenda kusababishia jambo na utashuhudia mahali hapa hapa. Juzi nilikuwa naambia wengine ya kwamba mtaleta habari njema ya kwamba Yesu amewatendea. Sasa wote ambao mnanisikiliza masaa haya, Mungu wa amani akubariki mahali popote uliko. Nataka tufanye kitu hapa. Niko na special service. Niko hapa na wine ama inaitwa divai, ama kwa njia nyingine ama njia nzuri inaitwa the blood of Jesus. Nataka tufanye ibada hii ya meza ya Bwana special service usiku huu wa leo. Mahali popote uliko unaweza chukua aidha kama una soda, juice, hata maji, chochote ambacho unaweza kipata kiko karibu. Usiende dukani, chochote ambacho kiko karibu kwako unaweza ichukua iweke karibu. Tutakapokamilisha ibada yetu, tutafanya meza ya Bwana usiku huu wa leo. Hii ni divai yetu ama the blood of Jesus. Kama mtu ananitazama vizuri, unaona hiyo ni divai. Alafu kama uko na biscuit ama una chochote kwenye nyumba yako inaweza tumika. Na mimi pia niko hapa na nitaifungua ndani. So ni special service ambapo tulikuwa na ibada ya meza ya Bwana Sunday ambayo imeisha tarehe 11, na kuna wale ambao wako mataifa ya nje, nataka tufanye nanyi ibada siku ya leo ya ibada ya meza ya Bwana. Nami niko na hii ambapo tutaifanya kama mwili wa Yesu. So mahali popote uliko, uwe na hii na uwe na kitu chochote, iwe ni maji, iwe ni juice, iwe ni soda yako, iwe ni kinywaji chochote, lakini sio pombe. Usitumie pombe, lakini chochote ambacho utakachokitumia leo hii tunapofanya ibada hii iwe ni ya baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba kila mmoja amenisikiliza. Ibada hii ya special service iwe ni ya baraka kwako na iwe ni ya neema na kibali katika maisha yako. Na wengine ambao mnatamani kupata nambari yangu ya simu ya WhatsApp, nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 07 1839 0819. Nambari yangu ya WhatsApp ni 07 1839 0819. From next week nitakuwa na ibada kutoka Tuesday asubuhi, Wednesday, Thursday. Nitakuwa na ibada ya siku 3 kutoka asubuhi mpaka saa 9 jioni. Popote unaponisikiliza na unatamani sana kufika kwenye madhabahu haya, na kukaribisha sana kwa upendo wa Yesu Kristo, na Mungu wa amani akubariki mahali popote uliko, na Mungu akutende mema, Na sasa nitafanya uamuzi leo hii, nafanya agano na Mungu aniwezeshe nikaweze kuwa nanyi kila wakati na kila mara katika mtandao huu wa TikTok, tunapohubiri injili ya Kristo, watu wakombolewe, watu wafunguliwe, watu wapone, watu wainuliwe na Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba mahali popote uliko unanitazama, amini Mungu tunapoomba kwa ajili ya ibada hii. Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme, usiku wa leo nasema ni asante. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu, Mtakatifu Mungu wa Israeli. Nasema ni asante kwa ibada hii ya special service. Yesu Kristo, nakushukuru kwa kila mmoja anayenitazama na wanayenisikiliza, Bwana Yesu, majira haya Mfalme. Yesu, wabariki wote wanaonitazama na wote Bwana Yesu wanaonisikiliza Mfalme. Yesu, masaa haya Yesu wabariki kwa ibada hii ya meza ya Bwana usiku huu wa leo. Iwe ni meza ya Bwana, iwe ni meza ya utukufu wako, na jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Yeyote Bwana Yesu anayeunganika nasi masaa haya, Baba yangu kambariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu ukambariki kwa chochote kile anachokifanya. Yesu kabariki maisha yake in the name of Jesus. Yesu, natangaza ukombozi, natangaza uponyaji kwa mwili, kwa nafsi, kwa roho. Chochote kilicho ndani ya watu wako kiondolewe, na Yesu Kristo wape uhai, wape uzima, wape afya, wape baraka, wape amani, wape upendo, wape roho ya ufanisi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ibada hii iwe mikononi mwako kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Tunaomba Roho Mtakatifu utuwezeshe na ututangulie katika ibada hii. In Jesus name, amen. Unaweza mpigia Yesu Kristo makofi mazuri mahali popote uliko. Pia unaweza share ibada hii kwa rafiki zako, ndugu zako na hata yeyote aliye mgonjwa, unaweza share ibada hii kwake, ili Mungu anapokubariki na ambariki hata na yeye mahali aliko, in the name of Jesus. Na pia unaweza tuma like zako hapo, na itakuwa ni ya baraka sana, na Mungu wa amani atakutenda mema na atakubariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni mtumishi ambaye anaitwa Donald Orodi, natoka maeneo ya Embakasi South, Mukuru kwa Reuben, kanisa liko pale. Njoo pale siku ya Jumapili ufunguliwe, upone, ukombolewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Najua unapita katika mapito makali, lakini hiyo mapito ni daraja yako ya kuvuka ng'ambo nyingine. Haijalishi mwaka wa 2025 ilikuwa vipi kwa maisha yako, lakini mwaka huu wa 2026 iwe ni mwaka wa baraka. Tunapotumia mwili wa Bwana na mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu, isababishe jambo kwa maisha yako, iwe chemichemi ya uhai ndani ya maisha yako, iwe chemichemi ya baraka ndani ya maisha yako. Mungu anaenda kubariki na anaenda kulinda na anaenda kufanikisha kwa kila jambo. Chochote unachokiomba kwa Mungu, Mungu ataisababisha iwe through in the name of Jesus Christ. Sasa mahali popote unaponitazama, andaa moyo wako ili umpokee Kristo, andaa moyo wako ili upokee neno la Bwana katika maisha yako, na iwe ni baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Tunapofungua kitabu cha Exodus ama Kutoka 8:17. Napofungua kwenye kitabu chetu cha Kutoka ama Exodus, napofungua kitabu chetu cha Kutoka, kitabu chetu cha Kutoka 8:17. Kitabu cha Kutoka ama Exodus chapter 8 verse 17. It says, Inasema hivi: nao akafanya Haruni akanyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, naye akawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa kati ya nchi yote ya Misri. Hao waganga nao wakawafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze nao kuliweka na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikize. Vile vile kama Bwana alivyonena. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia, utoke uende majini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wamtumikie mimi. Au kwamba hawapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingu na mainzi juu yake, wawe juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba ya Wamisri zitajawa na wingi wa mianzi, na nchi yao ambayo wa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya wanadamu. Mungu amenituma leo hii kwa ajili ya maisha yako. Amenituma kama Musa nikupe ujumbe huu. Wala mimi si mwema mbele za Mungu, lakini Mungu amenipa ujumbe huu nikuletee. Amenituma kama Musa kwa ajili ya maisha yako wewe ambaye unanitazama majira haya. Haijalishi moyo wako umekuwa mgumu namna gani, hata kama uamini Yesu Kristo, amini hii ujumbe na inaweza kufanyika kwako baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amini tu kile ambacho Mungu anasema. Haujui ni nini ambacho kimesemwa katika maisha yako, lakini Yesu ana uwezo wa kusababisha jambo ili maisha yako yageuzwe tena na yawe mpya kwa jina la Yesu Kristo. So mahali popote uliko unanitazama, nimetumwa kama tu mjumbe kwa ajili ya maisha yako. Labda kuna mmoja au wawili ama wote watakaofunguliwa na watakaoinuliwa na Bwana katika ibada hii ambayo tunataka tufanye special service. Wacha iwe service ya baraka kwako na iwe ni service ya neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa haijalishi ni mambo gani ambayo imefanyika, haijalishi umepita katika mapito magani, haijalishi mahali ulikozaliwa kuna nini ilifanyika pale, lakini kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu inaenda kukufungua leo na kusafisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa unapotazama masaa haya, yeyote ambao unanisikiliza na unaponitazama na mahali popote uliko, uwe katika mataifa ya nje ama ukiwa Kenya, Mungu akubariki na akuinue kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe waliosema ya kwamba hautaishi maisha yako mazuri, Mungu aliyenitoa kwenye slums anaweza kutoa na wewe pia mahali uliko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Matatizo yako wacha yawe daraja ya kuvuka ng'ambo nyingine. Wacha iwe ni furaha na iwe muhuri wa Yesu Kristo ndani yako. Bwana asababishe jambo kwa ajili ya maisha yako na utunze agano yako wewe na Mungu kwa jina la Yesu. Jinsi nilivyotunza agano ya neno la Mungu na madhabahu ambaye Mungu amenipa kwa ajili ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nimepewa ujumbe huu kama Musa nikuletea habari njema.
Ya kwamba yule Farao aliyesimama nyuma yako, huyo Mungu anaenda kumuondoa kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayekupiga vita, wacha hizo vita, Yesu Kristo apigane hizo vita mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amesema vita vyetu sio vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Vita vyetu ni ya kupigana katika maombi.
Amen.
Maombi husaidia mtu kushinda changamoto na vita ambavyo anapitia. Leo hii unaweza semwa, unaweza tajwa majina mabaya, lakini Yesu atakuheshimisha tu. Unapomheshimisha Mungu, na Yesu atakuheshimisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Unapomheshimisha pasta wako, ujue mbingu ishakupa thawabu yako. Lakini mheshimishe Yesu Kristo kwa maisha yako peke yake, kwa maana Yesu ndiye aliyekuja kwa ajili yetu. Sisi si wema machoni pa Bwana, sisi si wazuri machoni pa Bwana, lakini neema ya Mungu iliyo ndani yetu. Anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, nami hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu. Inamaanisha kwamba tunapokaa katika mwili wa Kristo, tunapojiunganisha na Kristo ndani, Kristo analeta uzima na anatupa uhai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yeah.
Wacha Yesu akubariki na akutende mema in the name of Jesus.
Yes.
So karibuni sana katika ibada hii, na iwe ni ibada ya baraka sana.
Amina.
Wale ambao mna join ama wale ambao mnaingia katika ibada hii, tafuta chochote uwe nacho hapo, tafuta chochote tuitumie katika kazi hii ya Bwana ambaye ameweka mbele yetu. Alafu shuhuda zako, Mungu anaenda kupa shuhuda baada ya shuhuda juu ya shuhuda katika jina la Yesu Kristo. I tell you the truth in the name of Jesus. Nakwambia ukweli, nina uhakika na Yesu nayemtumikia. Nina uhakika na Yesu aliyeniita. Nina uhakika na ujumbe huu nayekuambia. Yale waliosema madaktari walisema ya kwamba imeshindikana, haitawezekana, hiyo Yesu anaenda kuiondoa kwa jina la Yesu. Matatizo ulio naye Bwana anaenda kuondoa kwa maisha yako in the name of Jesus. Kilichokukula Bwana anaenda kuiondoa in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kilishinda daktari, kile ambacho kilishinda mganga wako, kile ambacho kilishinda pasta wako, kile ambacho kilishinda nabii wako, Yesu anaenda kuiondoa leo na anaenda kupa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. So Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akatuondolea dhambi, akatupa uhai, akatupa uzima. Leo hii tunamwabudu Yesu. Huyu Yesu anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yako, anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Maisha yako yanaenda kubadilika. Wewe usiolewa unaenda kuchumbiwa, na unapochumbiwa tu hivi unaolewa katika ndoa ya heshima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu alikuja kwa ajili ya wale ambao ni wachafu. Yesu hakuja kwa yule ambaye ni mzuri. Ndiposa Yesu akazaliwa katika hori ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa mahali ng'ombe hulazwa. Inamaanisha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya sisi ambao tunatenda dhambi mbele zake, ili atubadilishe dhambi zetu tuwe safi.
Nini hiyo?
Anasema ya kwamba yeyote anayekuja kwangu, hata kama dhambi zake ni nyekundu kama damu, ataisafisha yawe nyeupe kama sufu kwa jina la Yesu.
Sawa.
Sasa kile ambacho wanasema ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, wacha uitwe mwenye dhambi, lakini Yesu aingie ndani yako na asababishe jambo kwa maisha yako, akupe roho leo katika jina la Yesu. Mahali popote unapoenda, nenda ubarikiwe in the name of Jesus. Mahali popote unapoenda, chochote unachokiguza kiwe baraka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Eti unaambiwa ya kwamba Hapa haiwezekani. Mahali hapawezekani pa wanadamu, Yesu anaweza. Mahali hapo ndio kuna njia. Anasema ya kwamba atatengeneza njia pasipo na njia. Mahali hakuna njia ndio Yesu ataweka njia, ili ithibitishe ya kwamba kuna Yesu anayeishi na kuna Yesu anayekaa ndani ya mwanadamu. Katika jina la Yesu, Yesu akae ndani yako, Roho ya Mungu ikuongoze na ikutawale kwa kila jambo unachokifanya. Wacha Roho wa Mungu akutawale na akuongoze, na ufanyike nyota katika mataifa, ufanyike nyota katika taifa lako, ufanyike nyota nyumbani kwenu, katika jina la Yesu Kristo. Kile kiliondolewa kwako kinarejesha tena in the name of Jesus. Anasema kile ambacho kililiwa na nzige na madumadu na parare, Bwana anarejesha tena. Chochote kilichochukuliwa kwako kinarudia tena in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tarajia muujiza wa Mungu kwa maisha yako.
Yes.
Tarajia muujiza wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Yes.
Haijalishi ya kwamba umekataliwa, haijalishi ya kwamba wewe umekataliwa kwenu, umekataliwa katika ndoa, umekataliwa katika maisha yako.
Oh, yes. Ndio Bwana.
Mungu anakupa ndoa nzuri, anakupa heshima, anakupa heshima ndani ya maisha yako. Unaheshimiwa kuanzia usiku wa leo. Tunapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, wewe unaenda kuheshimiwa tena in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kuna mambo yamekuwa magumu kwako, umeanza mwaka na ugumu. Huyo ugumu Mungu anaenda kuiondoa, kwa sababu ilikuwa ni daraja ya wewe kufanya agano na huyu Mungu. Mungu anaenda kutenda jambo kwa maisha yako, haijalishi hauna chochote. Leo hii Yesu akupe roho kwanza, akupe roho ya kazi, akupe roho ya biashara, akupe roho ya afya, roho ya uzima, roho ya uhai ndani yako. Bwana akutawale na akuongoze na akulinde katika kila jambo, in Jesus mighty name.
Amen.
Wewe unayenitazama, Yesu anakuita leo, abadilishe maisha yako, abadilishe jina lako, ageuze matatizo yako iwe furaha kwako, ageuze matatizo yako ilete faida kwako kwa jina la Yesu.
No. Yes. No. Amen.
Kile ambacho walitabiri kibaya kwako kitafanyika baraka leo hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kile ambacho walisema ya kwamba haitawezekana, leo hii Yesu anaigeuza in the name of Jesus.
Amen.
Ya kwamba Yesu aliyekufa msalabani anaenda kurejesha chochote ambacho kilichukuliwa kwa maisha yako, iwe ni nguo yako, iwe ni mavazi, iwe ni chochote kilichochukuliwa, iwe ni fedha yako. Bwana anaenda kuitatua hizo shida siku ya leo kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Anakupa uhai, anakupa uzima, anakupa afya siku ya leo in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wananyongwa usiku, ikifika masaa ya usiku hawalali, ni kunyongwa. Leo hii yule ambaye anakunyonga aone leo, aote leo hii wewe ukimnyonga kwa jina la Yesu. Yule ambaye anavaa mavazi mekundu akija kwako usiku kwa ajili ya kunyonga, akuone leo hii wewe ndio unayemnyonga in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Wengi wetu maisha ambayo tunapitia sio yetu. Wengine wanaolewa na ndoa ya heshima, wengine wanaishi maisha mazuri, wewe uko hapo hapo tu na unasema Yesu ni Bwana katika maisha yako. Yesu ni Bwana, sikatai, lakini fanya waamuzi na Mungu leo hii. Fanya waamuzi na Mungu leo hii. Weka agano na Mungu leo hii, kama jinsi Yakobo alivyomwambia Bwana, mahali hapa nimeona nguvu zako, sasa utakaponibariki mahali ninakoenda, utakaponilinda, unipe mavazi, unipe afya, na ukinipa mahali pa kupumzika, nami nitarudi nikujengee madhabahu. Fanya leo agano na Mungu wako siku ya leo.
Bwana abadilishe maisha yako. Wacha kuwa Mkristo ambaye amezeeka katika wokovu. Badilisha hiyo wokovu, ifanye wokovu iwe upya katika maisha yako. Upokee ujumbe huu, Yesu aanze maisha mapya kwa maisha yako, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Bwana.
Amen.
Yote kwake Yesu inawezekana. Yake kwa msalaba inawezekana. Yake kwa Yesu inawezekana. Hakuna chochote ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Unapomuita anasema niiteni nami nitaitika, kwa maana nitawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Unapomuita Yesu ndani ya maisha yako, ataishughulikia maisha yako na ataitatua matatizo yako na ataweka furaha ndani ya moyo wako.
Yes.
Wewe usioolewa, leo hii nenda upate ndoa yako ya heshima kwa jina la Yesu. Maana maisha ya mtu huishi katika roho. Roho yako inapobarikiwa na hata mwili wako pia inabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana ageuze moyo wako, aondoe kila uchafu ndani yako na akupe roho ya ufanisi, akupe roho ya baraka, akupe roho ya ndoa, akupe roho ya ulinzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pokea ujumbe huu kama jinsi Bwana alivyomtuma mtumishi Musa. Akamwambia Musa, utakuwa Mungu wa Farao na Haroni atakuwa nabii. Leo hii Mungu amenituma kama Musa mbele yako. Kile ambacho amenituma nacho, amenituma na damu yake na amenituma na mwili wake. So katika ibada hii uwe na hii, iwe ni juice, iwe ni chochote kile, kuwa na hii na hii, na Bwana anaenda kutenda mema kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Ufunuo ama Revelation chapter number 5. Revelation chapter number 5. Revelation chapter number 5. Kitabu cha Ufunuo 5, Ufunuo 5 au Revelation chapter number 5 verse 11 to 12. Kitabu cha Ufunuo 5 11 12 inasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kila kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Yes.
Praise God.
Amen.
You receive power. You receive power with the blood of Jesus. You receive honor
Amen.
by the body of the Christ. Unapokea uwezo. Maandiko yanasema ya kwamba akaupokea nini? Anasema ya kwamba wakasema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo, kupokea utajiri na hekima na nguvu na heshima. Unapotumia mwili wa Yesu Kristo kwa maisha yako, wacha ilete mwangaza ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Yesu anaenda kupa roho, anasema ya kwamba wakasema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Kabla upokee chochote, Mungu anakupa kwanza roho, anakupa roho, anakupa roho. Leo hii Yesu anakupa roho ya uwezo, anakupa roho ya uwezo. Akikupa roho ya uwezo, anakupa roho ya utajiri. Akikupa roho ya utajiri, anakupa roho ya hekima. Akikupa roho ya hekima, anakupa roho ya nguvu. Akikupa roho ya nguvu, Yesu anakupa roho ya heshima. Akikupa roho ya heshima, anakupa utukufu. Akikupa utukufu, anakupa baraka. Leo hii hizo baraka za Mungu ziwe ndani yako kwa jina la Yesu. Ufanyike nyota kwenu in the name of Jesus. Nyota yako ing'ae kama jua katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilikuwa kimezuiliwa kwako leo hii kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, Bwana aanze kwako leo hii. Nyota yako ing'ae kama jua, ufanyike baraka kama kisima chenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Baraka zako isikuwe kama mvua, baraka zako ziwe kama kisima, kwa maana kisima jua iwe mvua iwe, kisima kiko, lakini wakati mvua itanyesha, itanyesha kwa muda mfupi. Leo hii baraka ya Yesu Kristo iwe ndani yako. Bwana atende jambo kwa maisha yako, akushangaze leo hii matendo ya Mungu ikifanyika kwako. Maandiko inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema ya kwamba walipokuwa, ilikuwa Petro na Yohana walipokuwa wakikwea masaa ya saa 9, masaa ya maombi, walipokuwa wanaenda kusali kwenye hekalu ya katika mlango mzuri, akakutana yule kiwete ambaye alikuwa ameketi kwenye mlango akitarajia Petro na Yohana apewe kitu. Labda kuna kitu unahitaji Mungu akutendee. Yule kiwete akatarajia Petro na Yohana ampe sehemu za fedha. Akamwambia kwamba Petro akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini hiki tuko pacho, inuka utembee. Leo hii unapoinuka, nenda ung'ae kwa jina la Yesu. Nenda ung'ae in the name of Jesus. Nenda ung'ae kwa jina la Yesu. Nyota yako ing'ae kama jua kwa jina la Yesu Kristo. Nyota isiyozimwa in the name of Jesus. Na Bwana anaenda kubariki.
Amen.
Bwana anaenda kutenda mema.
Amen.
Bwana anaenda kulinda.
Amen.
Kwa kazi yako Mungu anaenda kulinda. Kwa hiyo biashara unayofanya, Mungu anaenda kuleta wateja, anaenda kuwaleta wateja, anaenda kuleta wateja kwa hiyo biashara kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ambayo ilikuwa inasonga, leo hii Yesu anaenda kuleta wateja in the name of Jesus, na anakupa roho ya kumiliki biashara yako mwenyewe. Hautafanyia mtu kazi milele. Yesu anaenda kupa kazi yako, anaenda kupa biashara yako, anaenda kupa ndoa yako ya heshima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anaenda kupa mume wa heshima in the name of Jesus. Anaenda kupa mke wa heshima kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kutenda jambo katika jina la Yesu. Anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yako kuanzia siku ya leo in the name of Jesus. Wewe unayenitazama masaa haya, umekata tamaa katika maisha yako, leo hii Yesu amenipa ujumbe hii nikuletee ya kwamba habari njema kwa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba niiteni nami nitaitika, kwa maana nitawaonyesha mambo makubwa nisiyoyajua. Leo hii Bwana anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yako, anaenda kubadilisha historia ya nyumba yenu, anaenda kubadilisha historia ya boma lenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Tumetumwa tu kwa ajili ya kupanda kwa ajili ya maisha yenu. Tunaongea katika ufalme wa mbingu. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote yataongezeka. Sasa tafuta leo ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yataongezeka kwa ajili ya maisha yako.
Thanks.
Mengine yatakuja kwa ajili ya maisha yako. Watasema ya kwamba umepotea njia, lakini Yesu anaenda kusababisha njia kwako kwa jina la Yesu. Macho yako yanaenda kufunguka na yataona kwa jina la Yesu. Wewe unayetumika kwenye madhabahu na ujielewe wewe ni nani, leo Roho ya Mungu anaingia kwako kwa jina la Yesu, na Bwana anasababisha jambo leo hii. Upokee baraka na ulinzi wa Yesu Kristo ndani yako in the name of Jesus. Pokea roho ya uimbaji, wewe unayeimba nyimbo, pokea roho ya uimbaji kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kinabii kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kiinjilisti kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kimitume kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iingie kwako isababishe jambo. Pokea roho ya biashara kwako in the name of Jesus. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ubarikiwe kwa jina la Yesu. Unapoingia umebarikiwa, unapotoka umebarikiwa. Yesu akubariki kuanzia leo. Yesu akulinde kuanzia leo. Yesu akufanikishe kuanzia leo. Wewe unayezika kila mwaka kwa boma lenu, hakuna mazishi tena kwenu kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi kwenu, nimeiondoa in the name of Jesus, because the Lord has given me power and authority over all demons and to cure disease. Leo hii Yesu amenipa nguvu na mamlaka juu ya pepo wabaya, juu ya pepo wachafu, na kuponya maradhi na kupooza wagonjwa kwa jina la Yesu. Anasema ya kwamba na roho ya Bwana ii juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nikahubirie Injili, nikahubirie waliofungwa kufunguliwa kwao, na waliovunjika moyo kuwapa moyo. Bwana Yesu amenituma leo hii kwa ajili ya maisha yako, wewe uliyekata tamaa, waliotabiri mabaya kuhusu maisha yako. Leo Yesu amenipa ujumbe huu nikuletee, ya kwamba baraka ya Yesu inaingia kwako leo hii kwa jina la Yesu, na ulinzi wa Bwana na neema ya Bwana iwe juu yako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you so much. Thank you so much. Mungu awabariki sana kwa likes zenu. Mungu awabariki sana, awabariki sana in the name of Jesus. Popote unaponitazama, unaweza tuma ujumbe wako hapo, unaweza tuma prayer request yako, uwe uko katika mataifa ya nje, uko Qatar, Saudia, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Congo, mahali popote unaponitazama, unaweza tuma prayer request yako hapo, nitakuombea na Mungu amani akubariki na akutende mema mahali popote unaponitazama. The Lord is going to do something in your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mahali popote uliko unanitazama masaa haya, Bwana anaenda kutenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Tunapoenda kutumia meza ya Bwana majira haya, sikiliza tu sauti ya Bwana anasema nini kwa ajili yako. Inaweza kuwa wanadamu wameongea vibaya kwa ajili ya maisha yako, si Yesu aliyesema. Yesu hajasema hayo ambayo wanasema. Yesu anasema, njoo kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa maana mizigo yangu si mizito, bali ni nyepesi. Yesu anaenda kuondolea mizigo mizito iliyokutawala, mizigo mizito iliyokuongoza. Roho anaenda kuondolea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote uliko, nitumie ujumbe wako, prayer request yako, nitakuombea in the name of Jesus. And may God bless you so much in Jesus name. Niko na muda mchache tu, I want to pray. I want to pray. I want to pray. Wacha niwakaribishe hao. Anaitwa Emma, Emma Muso, thank you so much. Naomi, thank you. May God bless you so much for your like. Peter, thank you so much. Hi too. May God bless you so much, Peter. In the name of Jesus. Naomi, thank you. Maureen Golf, thank you so much. May God bless you so much. Evangelist Devi, thank you so much. May God bless you so much in the name of Jesus. May God bless you so much wherever you are in Jesus' name. Doricas Richard, thank you in the name of Jesus. Mori Praises, thank you. Soisa, thank you. God Daughters, thank you so much. I too, may God bless you so much. Bishop Nancy Muhwana, thank you so much, woman of God. May God bless you so much. Hi too. Amen. Thank you so much, woman of God. Bishop Nancy Mukwabi. Thank you so much, woman of God. May God bless you so much, Bishop, in Jesus' name. Lydia, thank you so much. Bishop, thank you for your gift. May God bless you. Daniel Musyoka. May God bless you so much, Daniel, in the name of Jesus. Sharon Cherono, thank you. Hi too. May God bless you so much. Minister New, thank you so much. John Modoni, thank you so much. Christopher Balo, thank you. User 44380320, thank you so much. I too, may God bless you so much. User Naomi, thank you for your likes. May God bless you so much. Then Patricia De Gabor, thank you. Hi too. May God bless you. Josie, then John Jonte, thank you. Steve, thank you so much. Thank you. Joseph, thank you so much. Thank you. May God bless you so much. The Black Man, thank you. Kitengo Kaka, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Kitengo Kaka, thank you for your likes. May God bless you so much. Prophet GB, thank you so much, Prophet. May God bless you so much. Drev Bora, thank you. In the name of Jesus. May God bless you so much. Then Millie Orao, thank you. Millie, may God bless you in the name of Jesus. Stacy, thank you. Stacy, may God bless you so much. May God do you good in the name of Jesus. Then Bishop, thank you so much, Bishop, in the name of Jesus. Thank you, thank you so much. Prophet Living, thank you. Thank you. 5261, thank you. Thank you, Bishop, for joining. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Valentine, amen. Thank you so much, Valentine. May God bless you. Thank you. Thank you, Valentine. Thank you. Thank you so much. I love you so much. May God bless you, Huruma. I love you, people of God, in the name of Jesus. Sauti ya Elia, thank you. May God bless you, Deborah. Thank you, in the name of Jesus. Thank you so much, my people. Thank man of God, may God bless you. Mrs. Jerry Ipeza, thank you. Domi family, thank you, Domi. May God bless you, and I love you so much. The love of God in the name of Jesus. Thank you so much. Naomi, may God bless you so much. And I love you so much. The love of God in the name of Jesus. Apostle DOMW. I too, may God bless you so much. Mrs. Calvin, thank you. Abdul Sharif 254, thank you so much. Abdul, in Jesus' name. I want to pray. I want to pray. I want to pray now. I want to pray. I want to greet Naomi now because he's the one who is live with me. Praise God, Naomi. Bwana Yesu asifiwe, Naomi. Asifiwe Yesu, Naomi. Kama yuko karibu, nataka tuombe majira haya in the name of Jesus. Bwana Yesu Kristo, hii si mkate bali ni mwili wako. Yesu, tunapotumia usiku wa leo, Yesu Kristo, tukombolewe, tupone, tupokee roho yako ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tenda miujiza na ishara kwetu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uliyetenda miujiza kwa Musa kutumia fimbo, nasi Bwana tunapotumia mwili wako Yesu, tukombolewe sote, tuwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, hii si divai tena, bali ni damu yako. Tunapoitumia Bwana Yesu, damu yako ilete ukombozi, ilete kufunguliwa, ilete kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja Yesu anayetumia mwili wako na damu yako Afunguliwe na akombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa maana unatenda in Jesus name. Amen. You can now prepare your Holy Communion service. Now prepare the blood of Jesus and the body of Christ. Prepare now. We want to pray now in the name of Jesus. We want to pray now in the name of Jesus. Prepare, Naomi. Just prepare your body of Christ in the name of Jesus. The book of Matthew, the book of Matthew chapter number 26, verse 26. Kitabu cha Mathayo 26:26. Kitabu cha Mathayo 26:26. Kitabu cha Mathayo 26:26. Kitabu cha Mathayo 26:26. Naweza ichukua tu hii. The book of Matthew. Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Inua hiyo mwili wa Yesu juu. Bwana Yesu Kristo, hii si mkate tena, bali ni mwili wako.
Yes.
Tunapoitumia Bwana Yesu, tukombolewe, tufunguliwe, tupone. Wasio na kazi wapokee kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yesu Kristo, fanya ukombozi kwao kuanzia sasa, in Jesus name.
Amen.
Amen. Unaweza itumia. Chapter number 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nywaeni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Unaweza inua divai yako juu ama damu ya Yesu juu. Bwana Yesu, kwa damu yako unaondoa magonjwa, umasikini, ufukara, mauti, ndoto mbaya, roho ya rejection.
Yes.
Unaondoa kila roho ya talaka kwa watu wako, umasikini, ufukara kwao unaondolewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunapotumia damu yako tufunguliwe sote na tukombolewe kuanzia sasa, in Jesus name. Amen. Unaweza itumia. Shukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru mtakatifu kwa ajili ya mwili wako na damu yako.
Yes.
Yeyote aliyetumia Bwana Yesu mwili wako na damu yako akombolewe na afunguliwe kuanzia sasa, in Jesus name.
Amen.
Amen. Amen. I want to pray for you now. Yeyote ambaye umeunganika na sisi kwa ajili ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu, nataka kuombea masaa haya in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Naomi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya usiku.
Nzuri.
Unaendelea aje saa hii?
Sasa hii naendelea poa, namshukuru Mungu.
Amen. Biashara iko aje saa hii?
Biashara iko sawa, pia inaendelea poa.
Yes. Asante. Wacha tuombe tu usiku wa leo, Mungu akulinde na utasalimia Raheli pia mahali aliko. In Jesus name.
Amen.
Amini tu Yesu tunapoomba sasa. Bwana Yesu Kristo uliye juu, usiku wa leo, kila mmoja aliyeingia akaunganika na sisi, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tenda miujiza kwao na ishara. Yale ambayo Yesu nimeyanena kwao yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Roho yako iwe juu yao kuanzia sasa, in the name of Jesus. Na kila madhabahu zote zitakazoinuka kinyume na maisha yao na nyumba zao na ndoa zao na familia zao, katika jina la Yesu wapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila madhabahu zote zipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo, na watu wako wakombolewe, watu wako wapone, wawekwe huru masaa haya. Bwana Yesu, usiku wa manane, Bwana walinde na wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Ukombozi iwe juu yao. Chochote Bwana Yesu lilichotabiri juu ya maisha yao kitimie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo wabariki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Father, I bless your people now. I bless your people. I bless your people. Tonight I bless you. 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 Kingly blessings, I bless you. 12 times I bless you. I bless you. When you come out, I bless you. When you go in, I bless you. I bless you. Ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani. Mifugo yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, biashara yako ibarikiwe, kazi ya mikono ibarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. I bless you. I bless you. I bless you tonight. I pray for divine protection upon your life tonight. I pray for divine protection upon your life. Right now, I command the power of the Holy Spirit, the power of God upon your life, and I set you free, body, spirit, mind, soul, and blood. And I cover you by the blood of Jesus tonight. You are free, you are free, and you are blessed in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Amen. Amen. You can give a clap for Jesus Christ in the name of Jesus. May God bless you so much. I love you so much. I love you, my people. I love you, my viewers. May God bless you so much. I love you so much from the depth of my heart. I love you. I love you. Shalom. Shalom tonight. And may God bless you.
Amen.
May God protect you. May God guide you. May God be upon you. And the Holy Spirit come upon you tonight. In Jesus' name. Shalom.
Amen.
Shalom. See you next time. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you so much. May God bless you, Naomi.
Amen.
Mpe salamu yangu kwa Rael. Mungu akubariki sana. Then kuna huyu anaitwa Mora Debu. Thank you so much, Mora. May God bless you so much, Mora. Shalom in Jesus' name. Amen.